Here, and the other group is acquired.
Upofu ni mojawapo ya changamoto za kimaumbile zinazoweza kuepukika endapo mtu atachukua tahadhari kabla ya hatari.
A clear view now.
Ugonjwa wa mtoto wa jicho yani cataract ni ugonjwa unaoathiri uwezo wa kuona na mara nyingi huhusishwa na uzee, lakini watoto pia wanaweza kuwa na tatizo hilo. Katika hospitali ya Kikuyu katika kaunti ya Kiambu kuna watoto ambao watafaidika na mradi unaofadhiliwa na shirika la CBM kwa ushirikiano na kaunti ya Kiambu. Upasuaji huo utafanyiwa bila malipo. Mradi huu umezinduliwa siku ya uhamasisho wa afya ya macho ulimwenguni. Wiki hii itakayofahamika kama Miracle Week, watoto 250 wanatazamiwa kufaidika.
Cataract in children, the surgery is a little bit long. Actually, if you are doing both eyes, it takes about an hour per patient. So you are not able to do high volume or very fast surgeries as we would normally do for the adult population. But we are hopeful that we are going to meet our target. We might have to work until late. Everybody is prepared for this miracle week.
Cataract husababisha kukosa uwezo wa kuona kwa asilimia 50. Aidha, ugonjwa huo unarekebishwa tu kwa upasuaji.
The lens is like glass that is supposed to be transparent to allow light to go through so that the patient is able to see. We normally say cataract is the commonest cause of treatable blindness or preventable blindness.
Kampeni hii imevutia watu wengi kutoka maeneo tofauti nchini ambao wamehangaika wakisaka matibabu kwa muda mrefu.
Saa wakaniambia lazima afanyiwe upasuaji, lakini pesa bado ilikuwa ni shida. Sasa nikakaa, wakaniambia nirudi tarehe 22. Kukuja wakamwangalia, wakambook, wakaniambia niende room number 14 wanipe tarehe. Kufika huko wakaniambia wewe enda tu nyumbani nitakupigia simu. Sasa kufika wakaniambia kulikuwa kunaenda kuwa na Miracle Week. Sasa hiyo on Monday mtoto alifanyiwa upasuaji. Hiyo Sunday vile niliingia hawakunitisha pesa yoyote.
I'm happy though I didn't went for any operation, but I'm able through this condition to be able to accept myself, and I'm able to make myself a champion in this world.
Watoto wa umri chini ya miaka 5 wanaweza kupoteza uwezo wa kuona kabisa iwapo hawatafanyiwa upasuaji wakati unaofaa. Diana Rose, QTV.